Guy.
Mimi unaniletea ghasia.
Check, check, check. Tafadhali, oya, ona, ona.
Mama, usiniletee mdomo. Unasikia? Mama, usiniletee mdomo. Ni ulikuwa umeniletea kwa sababu ya upuzi.
Tafadhali. Ah, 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 ah.
Ulikuwa umeniita kwa sababu ya
Ona, madam.
Wewe sikia, nilikwambia usijaribu kuleta huyu mwanamke hapa na nikakwambia ukimleta hapa
upuzi hapa.
La.
hapa pata kalika. Huku nisikia. Si nilikwambia?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Check, check, check.
Inauma, inauma.
Madam, ai.
Inauma.
Madam. Hey.
Inauma.
Wewe.
Inauma.
Kaa hapo. Ona, ona, ona.
Inauma.
Tafadhali kaa hapo. Oya.
Inauma.
Ona, tafadhali hebu kaa chini, kaa chini.
Inauma hadi wapi?
Kaa chini tafadhali. Hebu, madam.
Hello guys, manze ni True K TV kama kawaida, tuna appreciate sana, tunasema ni asanti manze kwa kila kitu mmekuwa mkitufanyia. Yeah, na kama venye mnatakanga nifanye nini, nifanye hawa sema reunion, ni make sure nimewa reconcile. So kuna mademo wawili waliundana mbaya sana, na nimetry kutrace mwenye alikuwa amechezwa. Okay, before nimtrace kulikuwa na story because ilienda ika happen ikakuwa ni big deal kivia huko, kitu yenye hatukupata, like hatukuweza kufika huko tukajua venye kulienda. So huyo mzee alinipigia simu akaniambia mawili matatu, na venye alinielezea, okay, alifanya kutumia nini WhatsApp ile voice note. So I guess tunaweza isikiza tu tusikie, naweza waachia msikie venye alisema, cause alikuwanga mrude tu sana, tu sana yani, eh. Yeah, ndio hizi hapa.
Hello bro, ni aje? Mimi naitwa Kolo. Mimi bwana, ule dem fulani ulifanyia loyalty test some days back. Ulimfanyia loyalty test na kwa sasa yeye umeniharibia maisha. Sasa unaona sasa Leonard wako sana akaniachia mtoi. Sasa unaona ni mimi inabidi nishughulikie mtoi, naenda wera, natoka wera, narudi nashughulikia mtoi aidai, unaona? Na unajua bado uliniharibia maisha mbaya sana. Mimi hadi sijui wewe kwanza tukaweza patana na wewe, mimi hadi sijui naweza kufanya nini. Mungu tu ndiye anajua tu.
Okay guys, before iishe, so leo niko na one of the ladies hapa kwa nyumba, mwenye sasa alichezwa. Huyu ni bwana ya huyu, at least ningetaka kwanza a react tuone venye atakuwa anasema, tukisikiza na yeye. Madam, mambo? Sijamkuja, kuja unisalimie. Yaani huyu mtu amenijamia tangu akuje hapa. Madam, kuja. Tafadhali, ni nini unakasirika kasirika bure? Mambo?
Poa.
Sio mimi nilikukasirisha, sasa mbona unanikasirisha hivyo? So, amekuwa akibehave hivi tangu akam hapa, so haina issue, mimi nimesha understand already. Na kitu ya maana hapa ni nilikuwa nataka madam, nilikuwa nataka tu usikize venye bwana yako alinifanyia. Hii ndo nilikwambia issue yenye ilifanya nikuite hapa. Sawa? Tafadhali. Nataka tu usikize, maybe utasikia zile masaibu yenye bwanako anapitia pale. Wewe mwenyewe uta decide what to do next. Si ndio? I hope ulikuwa umesikiza hapo.
Mungu tu ndiye anajua. Wewe vile naweza kufanya mimi sijui hadi wewe hadi omba Mungu tu tusiwahi patana. Wewe jua tu hivyo tu.
So nasikia ni kunitishia na nitishia.
Sasa ujiintroduce vizuri bro. Mimi hata okay, unajua unaongea na nani kwanza? Tafadhali, mimi hata sikuelewi.
Nakujua, si najua naongea na nani. Kwani unaona mimi ni mjinga sio? Sio ndo director Jay? Ule wa loyalty test mwenye ulifanyia bibi yangu loyalty test. Wewe unanipima sio? Wewe kwanza nisiwahi jua mahali unatoka wewe. Wewe jua hivyo. Unajua umeniharibia familia. Sasa nimebaki na mtoi bana. Wewe imagine put yourself in that feet of mine. Ungefeel aje?
Hazijaishia hapo, ziko mingi.
Okay, sawa, sijakataa. Mimi nafanyanga loyalty test na mimi ni director Jay, but unaongelelea nani? Unaongelelea nini bro? Sikuelewi. Nilikuharibia life kiaje? Nilifanyia bibi yako loyalty test ama namna gani? Sijui, sikupati yani in short.
Ule ma Michelle na ule dem alikuwa anaitwa Loisa, kwani ukumbuki? Kumbuka mademu wawili, Mama Michelle na Loisa, hao ndio watu wafanyia loyalty test na wakaniharibia familia. Wao ndio naongelelea, sio umekumbuka.
Kuulize, wewe ni ruhusa gani uko nao kuingilia familia wasee?
Oh, pole bro, pole bro, lakini we ni player, we ndo ulikuwa unakula mali zote mbili. Sasa mimi makosa yangu inaingililia wapi hapo? Eh? Mimi si okay, mimi nilifanyia hao madem, nilipata wakiwa fiti, wakasema wanatambuana nini na nini, bla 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 bla, kidogo ukaingia kwa mtego. Mimi sasa mimi makosa yangu inaingilia wapi hapo bro?
Wewe nikuulize, wewe ni ruhusa gani uko nao kuingilia familia wasee? Wewe usitafute yako. Wewe ujue mimi ulinibo kwanza, wewe kwanza wewe jua tu tusiwaipatana wewe. Jua umeniharibia familia. Eh. Jua umeniharibia familia.
Okay, sawa. Mi kwanza by the way naheshimu sana hiyo part yenye umesema tuko na mtoi. Sijui nini cause wewe ni baba Michelle obvious, unaona? Na siwezi taka kuharibia msee mwenye ako na, siwezi taka kuharibia ule mtoto. Although unafaa ku accept ulifanya makosa bro. Ukishakubali makosa yako ndio uniambie kama unataka bibi yako back, tuone kama tunaweza jaribu, juu wenyewe ni kujaribu, si ati ni kitu tunaweza kuwa sure. Because sisi ni binadamu bro, tu plan God anatimiza. So unaonaje? Mi yenyewe nakubali kabisa nilikukosea, lakini makosa kubwa ni yako. Kama umeadmit makosa yako, I guess hapo unaweza at least jipea time, unaona? As in tunaweza ongea, unaona, tukae chini sisi wote, kama tuta include huyo dem mwingine, huyo alikuwa anaitwa nani, huyo Loisa. Yeah, tuone kama tunaweza shikanisha hii kitu na life iende poa. Sijui, lakini ukiendelea kwa mrudi hivi bro, mimi hata nakublock ama hata nakupeleka karao juu niko na license ya kazi nafanya bro.
Okay, bro, sio kwa ubaya. Eh? Okay, naweza admit ndio nilikosea, but mimi ningependelea tu sana, ningependelea juu yenyewe saizi niko situation nyingine haidai. Kuachwa na mtoi, una mama wako kuenda alafu kuachwa na mtoi, unajua unafaa kwenda wera nini. Unaona hizo ni shughuli zingine za kukaa, hizo ni shughuli hazidai. Sasa mimi ningeomba tu kama kuna vile, kama kuna tu vile unaweza ongea nao mama Michelle, hata kama kuna vile tu anaweza taka tupatane tuongee, tu solve vitu, tu sort vitu zikwe. Shughuli ishe tu like tu turudi tu normal life yenye tulikuanga. Mimi ningefurahia sana. Unaona? Yenyewe hiyo state yenye niko sasa ni state haidai. Sasa mimi naona tu kama unaweza ongea naye, hebu ongea naye tafadhali. Kama ni kuniita, ongea naye, mniite tu ni kama tuongee to sort out things. That one will be better.
Ngoja tu kidogo.
Okay, fit bro. Utafanya aje? Wewe nitumie namba ya huyo dem, nitampigia huyo bibi yako juu namba yenye nilikuanga nayo ni yako na nilipatanga nilisavingi vibaya, sikuwa nayo. So as in ile yenye old dem nilitry anipatie, hakunipatia namba fiti. So hata mimi mwenyewe ndo nilikuwa nataka kukucall kwanza. So nipe namba ya bibi yako, nitry kumcall nione kama atakam studio ama kama nitaenda kumtafuta mahali nitampata. So at least nikishampata nione kama tunaweza ongea tuelewane, kama anaweza come through tata, kama hataweza hapa sasa sijui kwenye kutaenda. Tafadhali, tafadhali lakini.
Oh, okay, haina shida. I'll appreciate. Acha nikutumie hiyo namba. Then after that uni text at least hata niambie kenye amesema. Ningependa sana kusikia kenye anasema tafadhali. Beg.
So umesikia? Hivyo ndo hiyo ndo conversation ilikuwa.
So hivyo ndiye amekutuma.
Zi hajanituma, as in anataka tu okay, kitu iko sijui kenye kili happen after ile stuff yenye ilienda, unaona? So like alisema ulienda na watoto na nini na nini, like I mean ulienda ukamwachia mtoto na nini na nini. So anaona ni vigumu kwa kazi yake, so like anataka tu urudi tu tena, mrudi mlee poa nini na nini, unaona?
Huyo mwanaume sitaki kusikia mambo yake. Sitaki chochote kile kinahusiana na yeye. Alijidai anaweza lea mtoto. Alee mtoto mwenyewe. Sitaki kusikia chochote kile.
Ona kwanza.
Chochote.
So usikie, nisikize kwanza. Okay, unajua si yeye peke yake alikukosea na Kinda venye alibonga, nilimsikiza na nikaona unajua ni mwanaume mwenzangu, na ukisikiza mtu kama ako sorry, by the way, unajua yenyewe huyu mtu ako sorry. Unaona? So mi after kumsikiza niliona yenyewe ako sorry na anataka tu ile second chance. Si hata wewe unaweza kosea msee na unahitaji kusamehewa ama huwezi samehea mtu. Wewe ukikosea mtu huwezi hitaji kusamehewa? Unajua, okay, hiyo kukasirika yote mi nakuelewa kwa sababu nishaikuwa place venye unajisikia saa hii, nishaikuwa hivyo. But ukiangalia hizi vitu zote in life, shit will happen. Sawa? Na iki happen haimaanishi ati utakuwa nini, utakuwa ati utakaa hivi. You have to face it. Sasa ime come through. Obvious mlikuwa na vitu mlikuwa mnapanga kufanya na bwana wako. Unaona? So at least ule dem pia alikukosea, nimeongea na yeye na nilikuwa nimesha communicate na yeye like anakam. Pia yeye anataka tu kuomba msamaha na vitu zirudi kawaida venye zilikuwa.
Umemuita hapa afanye nini?
Madam, tafadhali.
Sitaki story ya huyo mwanamke. Sitaki. Huyu msichana nimembeba kama sistangu mimi mwenyewe. Kuna kitu sijawahi mfanyia huyu msichana.
Okay.
Unasikia vile nakwambia? Nimembeba kama sistangu. Hizo miaka zote 3 tumekaa na yeye vizuri tena sana. Sikuwahi jua nikitoka yeye ananiuma nyuma. Sikuwahi jua, na mimi sitaki story yoyote kwa sababu huyo msichana nakwambia akifikisha hizo mguu zake ndogo hapa, na kuhakikishia hapa kutawaka.
Okay. Tafadhali. Tafadhali tu madam.
Sikudanganyi, hapa hakutakalika.
Lakini sasa kama nishamuita na kwa hapo kwa barabara anakuja.
Asikuje, asikuje.
Okay, kitu iko hapa ni sikiza madam. Nilikuwa okay, mi mwenyewe nilijipea time na nikamkuta, tulikuwa naye hapa tukiongea. Nikamwambia sita record anything kwa sababu wewe ndo ulikosewa na yeye ndo alikosea. Na nikamsikiza pia akasema kuna vitu zake angetaka kukuambia kabla ukasirike. Unajua before ujudge mistake yake, at least try kufikiria what if ni bwana yako alienda kumkatia na ni rafiki yako. Sasa hiyo hapo utakasirikia nani? Ni sawa wote wamekukosea, lakini si ni vizuri saa ingine kusikiza hii kesi. Unaona, ujue exactly ni nani kwa sababu niko sure mlikuwa na plans na bwana yako. Unaona? Hizo vitu zote unakata juu ya mtu mwingine ako kando. So wewe jipe tu time kidogo umsikize, hata kama ni words mbili zenye atakwambia, hizo zitakuwa enough. At least utakuwa unajua baba Michelle alifanya hivi na hivi na hivi, alafu na nani Loisa alikufanya hivi na hivi na hivi. Unaona? At least utakuwa unajua wenyewe huyu alinikosea hadi hapa na huyu mwingine akanikosea hadi hapa. Unaona? Tafadhali tu jipe tu time kidogo, only 2 minutes peke yake. Ukisikia ikubambi, mimi haina shida, nitamwambia aende ama nitakwambia tu wenyewe haiwezi. Unaona? But at least sasa tuko mbele ya kamera, tulia, hakuna mtu anaweza kufanya anything. Sawa? Hata yeye alikuanga ako juu hivyo na nilimcalm down na tukaongea. Sawa? Tafadhali tu.
Sikia vile nakwambia. Huyo mwanamke akifanya mistake alete step yake hapa,
Sasa tutafanya nini?
apata eleweka hapa. Apata eleweka. Apata kalika.
Tafadhali tu. Tafadhali tu. Tafadhali tu. Niko sure. Niko sure hata ita nini. Sijui namba yake iko wapi. Tafadhali tu. Nakuashua, mimi nakuashua, mimi mwenyewe ndakuashua. Juu mimi ndo nimempigia. Nakuashua vizuri, kila kitu itaenda poa. Tafadhali.
Huyu mwanamke ni nyoka. Ushasikia nyoka?
Mpe tu time umsikize. Okay, ni nyoka ndio, lakini si umekaa na hiyo nyoka kama hujajua. Unaona? Mpe tu time umsikize. Unajua mtu anaweza okay, sasa juu ni nyoka enda jue na huko. Utakanga fiti, uta feeling poa sana.
Wacha nikuambie, afadhali yule shetani unayemjua kuliko yule malaika ambaye humjui. Kwa sababu huyo msichana mimi nimemchukulia kama malaika ambapo hakukuwa hiyo malaika yenye mimi nilikuwa nafikiria.
Nakuelewa. Na mimi
Sasa we niambie, kama ni wewe uko kwa kiatu yangu ungereact aje?
for real ningejam.
Hebu niambie.
Na si ati ningekuwa nini huko kiatu yako, nishaikuwa. Unaona? Kwani ufiki wewe? Hello?
Na mbona umeendelea kumpigia na nakwambia usimpigie?
Okay. Sawa. Okay.
Huyo mwanamke hasifike hapa.
Sawa.
Na ninashinda kurudia, asifike hapa.
Tafadhali tu, tafadhali basi tulia tu, haina shida. Ai.
Mwanamke ameniumiza. Ameniumiza roho.
Okay.
Mtu nilichukulia hata sijui niseme aje.
But si bwana yako, ona, bwana yako si alikuwanga at least ni nini? Okay, wewe si ulisema huyu ni mtu mwenye mlidate before yeye? As in mlijuana na yeye before bwana yako.
Exactly.
Aha.
Na ndio maana angefaa kurudi nyuma kukuja kuniuma kwa sababu alikuja mbele ya huyu Baba Michelle.
Na ikihappen upate ni bwana yako ndo alienda kumtafuta na ndo alikuwa anamsumbua.
Kwani yeye angekataa? Angekataa?
Okay, inakuelewa. Unaona? But try kufikiria hizi vitu zote mara mbili kwa sababu pia huyu ni mwanamke mwenzako na huyu ni bwana yako. Unaona? Rafiki yako na bwana yako utafanya aje? Unaona? Tafadhali tu fikiria before ujam, before kazirike, before ujudge. Kazirika tu na ufikirie venye unaweza.
Mimi sitaki story kuhusiana na hao watu wawili, sitaki. Wamenitonesha kidonda chenye ambacho sitawahi sahau. Sitaki story yao hata kidogo.
Okay, tulia basi, tulia tu. Wah. Tafadhali tu, tulia, okay. Yeah. Loisa. Tulia tu. Mambo.
Poa.
Tulia tu tafadhali. Tafadhali tu usireact. Tafadhali tu. Tulia. Mambo.
Poa.
Karibu bwana. Umekaa sana. Tumekungoja hapa.
Please.
Tafadhali tu. Oh, anyway.
Umeendelea na kumuita na nilikuwa nimekukataza simtaki kumuona hapa.
Nimekwambia alikuwa kwa barabara akikam na si hakuna venye ningemwambia arudi. Unaona?
Si umempigia simu nikakwambia usimuite hapa.
Okay, ni sawa. We nipe tu time kidogo nimuongeleshe.
Hey.
Sawa? Tafadhali tu. Please. Mrembo, maisha inakupeleka aje?
Niko poa.
Na at least ni kitu naomba hapa ni kitu nilikuwa nataka sana, nilikuwa nataka kurudisha ile bond yenu venye mlikuwa. Unaona? At least mrudi fiti. Pia wewe kama enyewe umuombe tu msamaha kama amekukosea mahali fulani venye unasikia mahali umekosea uombe msamaha. Na yeye pia hapa hii pande nyingine msikizane, at least mrudi kama ni bwana yake. Tujue hii story yenyewe ni nini. Okay. Exactly. Unajua ile time yenye uliongea na kosho uliongea na hasira. Unaona? Hebu tuambie kulienda aje exactly.
Si bwanake ndiye alini approach.
Okay, sawa chana. Tafadhali usi koja. Tafadhali tu.
After hata kumuita, hata hawezi ni apologize. Unasikia vile ananiongelesha?
Aya.
Ananiongeleshaje na ni mimi ndiye amekosea? Anajua ni ukweli ni mimi amenikosea. Nilikuambia usimuite huyu mwanamke hapa. Anazidi kunitonesha kidonda hukusikia. Ndio huyo amekuja hapa still anaendelea kuniongelesha vile anafikiria. Na ni yeye amenipata hapa hivi.
Ona, madam, tafadhali. Unasikia mwenzako venye anaongea akiwa in pain. Eh? Tafadhali tu jaribu kujiweka kwa kiatu yake. Unajua wewe ni mwanamke mwenzake.
Hiyo ile wakati alinifanyia hivyo kuna mtu alijieka kwa kiatu yake. Alijieka vile nilikuwa na feel. Unaona vile ana feel? Hivyo ndio nilikuwa na feel ile wakati alikuwa anachukua chali yangu.
Ai.
So, muulize behind it.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Mwambie kwambie behind the story kwa nini nilifanya hivyo. Ku apologize.
Kitu sielewi hapa. Pia yeye ashaichukua chali yako.
Muulize ndio huyu.
Madam, ni ukweli?
Ameshindwa kuongea kwa sababu anajua ni ukweli. Inauma mama.
Cheki, acha, acha, acha.
Inauma.
Unaamsha mashetani tafadhali. Sasa sitaki vurugu.
Kila mtu ako na mashetani zake.
So wewe
Unaona hiyo uchungu anasikia? Pia hivyo ndio mimi nilikuwa nasikia. Alikuja aka apologize. Mimi si mwenyewe ndio nilikuja nikamapproach tena. Tukakuwa mabeshte. Tit for tat. Oh, mimi si apologize. Ala.
okay, tuelezee. Hebu ni mimi hata sielewi kitu.
Luisa, unajua ni mimi umenipata hapa alafu unaendelea unazidi kuniongelesha vibaya.
Tufanye bash vile nimekupata hapo.
Wewe cheki. Hebu acha kuongea mbaya. Unajua unaongea mbaya. Tafadhali. Mimi sitaki vurugu hapa.
Luisa, unajua tumekaa na wewe hizo miaka zote haunijui vizuri.
Vile wakati ulichukua chali yangu ulikuwa unanijua vizuri.
Huyu alikuwa chali yako, huyu ni mume wangu.
Okay, okay sawa, ni bwanako.
Huyu ni mume wangu.
Niwekee hapo hivi document za ndoa yenye mmeoana. Niwekee hapo kwa meza. Hai, niweke hapo kwa meza.
Luisa. Luisa, of all the people unaweza sema ni wewe ndio ulikuwa mmoja ya wale wenye walijua mimi nimeolewa na Baba Michelle.
Nusu ulikuwa mmoja wenye ulikuwa unajua tulikuwa tuna date na huyo boy.
Oh my God.
Ule alikuwa tu ni boyfriend. Huyu ni mume wangu, mume.
So what?
Kuna tofauti ya mume na mtu mwenye si mume wako.
Ulisikia una sasa niekee hizo document hapo hivyo niambie wenyewe huyu ni bwanangu, tulienda tukafanya harusi ndio hii hapo hivyo tulisign.
Luisa, hata wewe unajua vizuri sana si lazima cha harusi. Si unajua hivyo?
Oh, na wewe ulikuwa unajua vizuri ni chali yangu. Ama uko unajua? Au uko unajua?
Luisa, si uelewe safari moja.
Nielewe nini? Wewe umenielewa?
Kuna tofauti ya boyfriend na kuna tofauti ya mume.
Na pia ujue kuna tofauti ya boyfriend na tofauti ya mume. Sasa kuniambia sijui boyfriend. Obviously ni boyfriend yako. Mbona alikuja kuniapproach?
Ah, acha niulie.
Mama usiniletee hapa mdomo. Nyamazisha. Ukikuja kuchukua chali yangu hapo hivyo kuna mtu alikuwa anakuongelesha.
Unaona sasa? Si nilikwambia ndio pusi staki. Nilikwambia ndio pusi staki.
Aya, ngoja, unajua mimi sikuwa najua story ya boyfriend mimi. Unajua sielewi tena story ya boyfriend inaingilia wapi hapa. Eh? Okay. Mi naamini urafiki yenu ndio imeanza kitambo na kuna vitu mingi mmeshare kama mademu, kama wanawake, si ndio? Okay. Ni nini mimi sielewi kabisa, mimi na float tu. Luisa.
Muulize.
Huyu hawezi ongea kwa na hasira.
Hasira gani? Hasira yenye mimi sikuwa nayo.
So
Yaani mpaka mtu unampata kwa chali yako na hizi shtuka.
Luisa, we settled that. Tulisettle hiyo na ikaisha. Kwani
Ulikuwa unajua kenye nilikuwa na feel?
ulifanya
Nilikuwa nataka pia feel the same same thing kenye mimi nilifeel.
ndio maana ukaamua kunikujia nyuma.
Ndio maana nikafanya hivyo.
Awa.
Luisa, are you talking to me like that?
Ama naongelesha nani? Si ni wewe?
Luisa, unaniongelesha mimi hivyo?
Sio ndio umesimama umeweka hapa? Ama kuna mtu mwingine?
Okay, tafadhali usikuwe na vita.
Luisa.
Ah.
Tafadhali tu. Tu.
Luisa, unaniongelesha hivyo? Luisa.
Mama jaribu akili kushika.
Ah, cheki. Ngoja. Wewe cheki.
Wewe usilete hapa mdomo.
Isibaki vita, isibaki vita. Tulia tu.
Yeye anajua kenye nilikuwa nasikia kati alichukua chali yangu.
Tafadhali. Nivo.
We.
Isikuwe vita.
Luisa, tuliongea maneno na yakaisha.
Tafadhali.
We umekuja kuni backbite nyuma, si ndio?
So what?
Hiyo ilikuwa lini? Hiyo ilikuwa kama lini?
So what?
Tuliongea kitambo na tukamaliza. We
Hebu imagine mtu ako na chali yake na bado anachukua chali yangu kwa sababu alikuwa na pesa. Mama alikupea pesa ngapi? Alikupea pesa ngapi?
sikia.
Hata beta baba Michelle naweza sema alikuwa ananipea pesa na alikuwa ananilipia rent.
Sikiza. Sikia vile nakwambia.
Wewe cheki.
Sasa huyo baba Michelle nimekuachia.
Cheki.
Kaa na yeye, huyo mtoto enda ukamlee. Si ulitaka kumlea?
Simtaki.
Si ulitaka kumlea?
Simtaki, simtaki.
Haya, nimekuachia. Enda ukae na yeye.
Simtaki mama, simtaki.
Ingia kwa hiyo nyumba juu hiyo nyumba ndio ulikuwa unataka.
Nilikuwa nataka ufeel vile nilikuwa na feel.
Enda uingie sasa, nimeiwacha.
Simtaki. Simtaki.
Nimeiwacha umefurahia.
Ona, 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 ona.
Simtaki. Sasa nimefurahia bado.
Nimeiwacha umefurahia.
Si tunaweza, okay.
Should I clap?
Hapana.
Tunaweza ongea kama watu wazima tafadhali. Tafadhali.
Hebu piga makofi tena nikuonyeshe.
Ndio hiyo.
Ai, cheki, cheki, guy.
Sia.
Mimi naita ghasia.
Mimi ni kuja.
No rubbish.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Walai.
Nimekuambia uende kwa hiyo nyumba.
Mimi ndo naumia hapa.
Ewe enda uingie huko, enda kaa huko ndani. Mtoto nimekuachia. Hamutakuwa haja na kuzaa tena. Enda ingia huko ndani ulee huyo mtoto.
Mungu nataka kuzaa mama, sitaki mtoto, sitaki mtoto mtu mwingine. I want my own baby.
Sasa huyo ananiambia nini?
Cheki, cheki, cheki.
Mama usilete mdomo.
Tafadhali, oya, ona, ona.
Unasikia mimi usilete mdomo. Ni ulikuwa umeniletea kwa sababu ya upuzi.
Tafadhali.
Ulikuwa umeniletea kwa
Ona,
Wewe,
sababu ya
madam.
sikia, nilikwambia usijaribu kuleta huyu mwanamke hapa na nikakwambia ukimleta hapa,
upuzi hapa.
Laki.
hapa pata kalika. Huku nisikia.
Guy.
Si nilikwambia?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Tafadhali, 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 tafadhali. Tafadhali tu. Tutulie tu. Tafadhali. Naomba. Naomba tu.
What will you do?
Cheki, cheki, si wache. Wache, cheki, ongea tu kama mtu mzima hata wewe. Nini?
Ni nini? Unajua hiyo chungu nasikia vile ndio nilikuwa nasikia.
Lakini sasa si ubehave.
Ah, ni babe nini?
Si ilishaisha.
Nakwambia itaisha. Nilikuwa nataka usikie uchungu.
Ona, ona, tafadhali.
Inauma.
Cheki, cheki, cheki.
Inauma. Inauma.
Madam, ai.
Inauma.
Ai.
Inauma.
Wewe.
Inauma.
Kaa hapo. Ona, ona, ona.
Inauma.
Tafadhali kaa hapo. Oya.
Inauma.
Ona, tafadhali tukaa. Hebu kaa chini, kaa chini.
Inauma hadi wapi?
Tukaa chini tafadhali. Hebu madam, ona. Ona, tafadhali tu. Ona, toka tu hivi. Ona, toka tu tafadhali. Tafadhali tu. Haya. Unaweza tulia? Unaweza tulia tuongee? Kaa huwezi tulia tu.
Kama ni kukaa na huyu mwanamke hapa, siwezi kaa hapa na yeye. It's either yeye atoke ama mimi nitoke.
Toka.
We unaambia nani hivyo?
Cheki,
Toka.
Unaambia nani hivyo?
Toka.
cheki.
Toka.
Tafadhali.
Toka ndio mlango, toka. Mama nataka nikufungulie mlango. Umeshindwa kufungua.
Cheki. Sasa ni nani ako na akili hapa anaweza tuliza mwingine?
Sikia. Sikia Luisa. Ninaenda. Eh? Natoka naenda na hii haijaisha.
Ni sawa, ni sawa.
Haijaisha. Unanisikia?
Ngoja nikwambie mimi nimesema
Ni sawa.
Haijaisha.
imeisha. Nimesema imeisha.
Haijaisha.
Nimesema imeisha. Bye.
Ai. Luisa.
Sijui kama pia uko na hasira ama unaweza tuelezea ni nini kinaendelea exactly juu.
Mbona kumuuliza?
Unajua umekuja ukasema story na boyfriend na sisi kivyangu mimi nilikuwa nafikiria wewe ndio unachukulia mtu.
Oh.
Hata hiyo time yenye nilikuita hapa tukaongea huku niambie kitu kama hii. Tafadhali tu kama unaweza open. Kama wewe ni mwanamke. I think umepitia zile comments pale na umesikia venye watu wamekuongelelea, unaona? So unaweza niambia tu.
Sasa nikuulize, si ulikuwa naye? Na bwanake anaweza cheat without no reason? Obviously kuna mtu akitaka kucheat kuna kuanga na reason behind it. Mbona hukumuuliza?
Okay, unajua mtu ako na hasira, ako juu, sasa nitamwanzia wapi?
Ungemwagia maji ashuke chini.
Hey, madam, si unajua kuongea mbaya haimaanishi ati tunaweza solve. Si at least hata wewe unasikia like tunaweza ongea kama watu wazima, unaona? Tusikizane na tuelewane. Ha? Nini? Okay. Story ya boyfriend inaingilia wapi hapa? Tafadhali tu.
Si alikwambia tulikuwa mabeshte for 3 good years.
Yeah.
Hiyo 1 year before tukuje turudiane. Tulikuwa mabeshte bado. Tulikuwa kila mtu alikuwa na chali yake, but chali yangu alikuwa na do. So akadecide akuja achukue chali yangu ndio apewe pesa adoze na yeye kabisa, then akuja mimi niachane na chali yangu. So si akachukua chali yake, akachukua chali yangu.
Okay, uliwapata kwa bed?
Yeah, niliwapata kwa bed. Na ku react na kushtuka. Sasa ni open mimi nilikuwa nasikia, nilikuwa nataka asikie hivyo vile mimi nilisikia. Alikuwa anafikiria vile alikuwa ananiambia pole, ilikuwa imeisha.
So after, okay, haku react, alikuja kuambia pole wapi?
Alinikujia hadi kwetu after some few months ndiyo alikuja. After pia ashadampiwa.
So chali huyo mliachananga naye ama na the current one mwenye una date anajua hiyo story wewe?
Sijamwambia.
Ha?
Sijamwambia.
Na hakuona ile video obvious. Ile video si aliona?
Na kiona.
So you don't care.
I care less.
Haya, wewe sasa mnaishi na baba Michelle ama?
Nafanya nini kwake? Mimi nilikuwa nataka tu wasikie kenye nilikuwa na feel niachane na bwanake. Na hivyo ndio nilikuwa nataka na sishafanyika. Niko naja na bwanake. Sina.
Na unajua kuna ugonjwa wewe?
Nani kwambia nishailala na baba Michelle? Hey.
Haya.
Brother, usiniletee hata swali za clinic.
Ah, okay, sawa, pole.
Huku kuniletea. Huku umeniita hapa kuniuliza swali za maclinic. Mbona hukumuuliza yeye mwenyewe?
Unajua ni mtu ako na hasira, unaona? Na mi I thought at least mtaka.
So ungem cool down. Unaona vile umenifanyia, hivyo ndio ungemfanyia.
But sasa imeshindikana, si hata umeona? Nikienda kumcool down unamwangelesha mbaya. Sasa ningefanya? Eh? Si nilikuwa ni lazima tu nikubali aende. Wewe ningefanya nini? Hata kama ni wewe mimi ungefanya?
Maswali zako zimeisha.
Hai. Tafadhali, madam. Kuongea vibaya haiwezi saidia mtu.
Swali yako imeisha.
Zi.
Swali gani unataka kujibiwa?
We. Do you feel kama kuna kitu ambayo umefanya?
No?
So kwa sawa kabisa. Okay. We.
Nikuulize. Kwa Bible inasemekananga malipo ni wapi?
Hapa hapa duniani.
Mtu alikuwa anafikiria akinifanyia hivyo hatalipa.
But kuna revenge zingine hazisaidii. Sasa okay, ni sawa nyinyi mlikuwa na grudge nyinyi wewe na yeye. But sasa pale kuna Michelle. Hukuona Michelle hapo katikati? Uko na mtoto?
Niko na mtoto.
Eh? Na huyo mtoto wako, tuseme huyo mtoto wako saa hizi. Okay, like tuseme umeoleka. Si wewe nilisikia ni kama uko na chali tu, hujaoleka, si ndio? Tuseme umeoleka. Mtu akuje adoze na bwana yako. Ati juu ya vitu ulimfanyianga nyuma na huko. Unaweza furahia kweli?
Alikuwa anataka revenge. Na sishafanyika. Wewe mwanaume, acha nikuulize. Wewe si uko na bibi yako, uko stupid. Wewe uko na akili gani? Si mtu mkubwa, unafikiria je unaacha bibi yako unaenda kwa mwanamke mwingine?
Okay, mkuu wawili
Si bwanake pia angerizo. Na kwanza best ya bibi yako.
kati yako na baba Michelle, nani alikatia mwingine?
Yeah.
Uko sure tukiita baba Michelle hapa atasema hivyo?
Ah.
Unaweza face Baba Michelle asema hivyo?
Si ndio? Mungu. Ama ni nani?
Unaweza kubali tukualike tena tuongelee hiyo story? Tafadhali.
Nikipata time.
Eh?
Nikipata time.
Ukipata time tafadhali tu.
Sawa, can I go?
Okay. Lakini tafadhali tu. Why? Okay. I thought itakuwa best reunion but imekuwa tricky. Although na feel nikaa naweza zidi kutafuta hii ukweli, kuichimba zaidi ndani. Nijue kama kwa sababu Baba Michelle aliamua come through vile aliongea, naona ni muinvite next. Akuje hapa tusikizane tuone kama itawaka. So nitampigia Baba Michelle na nikipiga simu itanini, nitarecord chochote tutakachoongea, nita make sure kime come through na mtasikia. Naona cameraman wangu ananichekelea juu ya kusema anyway, tutakachoongea. Anyway guys, manze, nimekula bare leo lakini haina issue. So guys, keep subscribing to my channel, YouTube channel manze. Mahali imefika already ni nyinyi. Mimi hata hiyo kushinda nikisema ati keep subscribe, najua mu subscribe kitaka tu, like huwa ina flow tu yenyewe. So manze, thank you guys kwa kila kitu. Na appreciate a lot. Turus.